Hata kile alichokisema, mimi nimekutana naye mara nyingi tu, Tundu Lissu, na sio tu kukutana naye, moja jambo moja nilimwambia kama utani, nikamwambia Wasukuma tunapataga nafasi, naomba hii msinielewe vibaya, Wasukuma tunapataga nafasi, tunaanza kushambulia na sisi Wasukuma kwa Wasukuma. Wewe Tundu Lissu umepata mtu mmoja anaitwa Mwigulu kwenu ambaye ni waziri wa nini? Wa fedha. Usifanye makosa ambayo sisi huwa tunayafanya. Kuanzia leo funga mdomo wako. Kama una ushauri wa kumsaidia Mwigulu, msaidie ushauri, sio kumwataki. Niulize swali, mmemsikia hata siku moja Tundu Lissu kumwataki Mwigulu? Ametekeleza maelekezo yangu.
Mheshimiwa, mimi naitwa Hamisi Mandi au msimamizi especially kwa watumishi wa umma, na imeleta mazungumzo mengi mpaka kuhusishwa na ukiukwaji wa haki za watumishi, na sijui kama ya malalamiko yaliwahi kukufikia rasmi, na kama yalikufikia, kuna jitihada zozote ambazo umeziona zikifanywa na watumishi wa umma zikileta changes au mabadiliko kwenye sehemu ambazo wanasimamia?
Sasa Deborah, tutakubaliana haya maswali mawili yanamhusu Makonda tu, si ndio? Kwa hiyo tuendelee kuangalia historia huku tukipiga hatua kwenda mbele. Sasa naomba nijibu hivi. Kwenye utendaji wa kazi tunatofautiana katika mitazamo. Kuna watu tunaamini katika matokeo na kuna watu wanaamini katika utaratibu ambao hata uleti matokeo. Tunasema Kisukuma kwamba business as usual. Yaani uko mahala hakuna matokeo lakini uko salama tu. Sasa tabia yangu na uruka yangu huwa napenda matokeo, na huwa napenda nikiahidi kitu kitokee, na hata aliyenipa nafasi amenipa nafasi ili kuleta matokeo. Kwa hiyo kwenye ofisi yote nitakayokanyaga lazima nitafute matokeo. Nitakupa mfano mmoja mdogo tu. Nyinyi Watanzania wote, hasa wananchi wa Arusha, mna mashahidi. Tumeenda mahala panaitwa Monduli. Tumekutana na baba ambaye kafanya kazi serikalini, kamaliza kazi yake, na mpaka ujenzi wa madarasa na shule amejenga na hajalipwa. Matokeo yake ikajikuta baba yule anahangaika kupambana kulipa madeni aliyokopa, eza kwa supplier wa simenti, wa nondo na vitu vingine. Alafu kila kienda serikalini hakuna mwenye kusimamia changamoto yake, hakuna anayemlipa, na wanafunzi wako tayari kwenye madarasa yale. Hawezi kubomoa yale majengo akatafuta simenti iliyopo pale ili arudishe kwa mwenye simenti asiendelee kumdai kama pesa yake. Wewe vaa kwenye kiatu changu kama mkuu wa mkoa na uwe binadamu. Hali kama hiyo unamsifia yule mtumishi, unamkumbatia ili aonekane wewe unafuata haki za binadamu. Na nakwambia mbele za Mwenyezi Mungu ni shahidi, najitahidi sana kuwa mwema kwa watu wa namna hiyo, lakini kama sheria ingekuwa ni mamlaka yangu, wale wanafilisiwa, analipwa yule muhusika na kazi wamepoteza pale pale. Kuna mgongo fulani ambao watu tumejificha ya utawala huu wa kutaka haki za binadamu, lakini haki ya huyu baba anayelazwa hospitalini kwa kujiuguza, aliyepoteza mali zake, aliyefilisika kwa kuamini ya kwamba anafanya kazi na watu wa serikali. Kwa katika hilo kwa kweli sina msalia mtume. Na sasa hivi nashukuru nina mzee hapa lasi wangu, kwa hekima zake nyingi sana anajitahidi sana kupoza. Nimekuta lasi huyu hapa shahidi, nimekuta madreva. Tunapopata viongozi wageni wanakuja kama hivi, wanalipwa posho. Piga mahesabu, dereva mshahara wake ni 200,000 mpaka 300,000. Ikipanda 400,000 ewala na furaha. Lakini kae kaposho ndo anategemea ajenge, asomeshe mtoto wake, afanye nini? Nimekuta mtumishi anawapa posho anazopewa, anakata. Alafu wao wanajikuta hawapati. Mtumishi wa namna hiyo, hata watumishi Madereva ambao wanafanya kazi ya usiku na mchana kuwasafirisha, na wakati mwingine tukiwa kwenye mikutano kama hii, wao ndio wa mwisho kula, na wakichelewa hata chakula wakipati, mabosi wameshaingia kwenye gari, kwa sababu sisi wa kwanza kuseviwa chakula. Watumishi wa namna hiyo kwa kweli mimi kwangu, na ndio maana wanasema siku zote ni bora nikakaa ofisini siku hiyo, lakini nimeweka alama ya utukufu wa Mungu wangu. Karibu sana pale.
Jina langu ni Zola Malisa, natokea Mwananchi Communication, managing editor online. Uliwaza kitu gani wakati mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuondoa kwenye nafasi ya katibu wa NEC Itikadi na Uenezi na Mafunzo na kuwa mkuu wa mkoa ambao ni mdogo kiwadhifa? Na unaionaje Arusha ya sasa na ulioikuta miezi 6 iliyopita, na siku ukiondoka unataka kuacha nini cha kukumbukwa?
Sasa kweli ukiona maswali kama hayo na wewe unakuwa mvumilivu kidogo, si ndio? Kwanza nilipata taarifa za kuteuliwa na kutenguliwa usiku. Na ulikuwa usiku mrefu sana kwangu, kwa sababu mi maisha yangu nikipewa kazi huwa ninaiwaza kazi usiku na mchana. Mabadiliko yalipotokea nikawa nawaza sasa ukuu wa mkoa wa Arusha. Alafu kwangu alikuwa swala la nafasi ndogo au kubwa, kwa sababu aliyenipa nafasi kubwa ni huyo huyo na aliyenipa wewe unaiona ni ndogo ni huyo huyo. Kwangu alikuwa shida hiyo. Shida ukuu wa mkoa naanzaje, kwa sababu nishasahau. Nimekaa nje ya serikali miaka 3 na miezi 6, akili yangu yote ni kuwaza biashara. Kwa hiyo nilikuwa nishasahau yani nakuaje. Nikaanza kuwaza kwamba huku nimeanza kuzoea zoea kwenye chama. Na CCM naipenda kwa kweli, na naipenda. Kwa hiyo nishaanza kuzoea zoea pilika pilika na mbinde mbinde za kwenye mambo ya siasa. Kwa kwangu ilikuwa ni namna gani najiprogramu upya na kuwa na energy ile ile kwenye mazingira yangu mapya ya kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto ambayo sio kwamba ninaisema hapa, hata wakati nimepewa nafasi na mwenyekiti wangu wa chama taifa, rais wetu, kuwaaga wajumbe wa NEC, nilisema haya maneno. La pili, watu tunasahau heshima ambayo nyinyi mnanipa na nakopita kule, gari ninayotembelea na nyumba nayokaa vilikuwa viko kwenye kinywa cha Daktari Samia kutoka kwa Mungu. Kwa kwangu nilijua ni mapenzi makubwa ya rais wangu kuniona ninafaa tena kwenye eneo jingine la serikali na nitoe mchango wa mimi. Hata utendaji wa mtaa ni nafasi kubwa sana, kwa sababu it's not about the position, it's about the character of somebody who have been put in that position. Ukiwa na tabia kuwahudumia watu, hata ukipewa nafasi ya mtaa utafurahi, kwa sababu umepewa nafasi ya kushiriki kutoa mchango wako kwa watu unaowaongoza. Jambo la pili, Arusha niliyoikuta, kwanza nimekuta ni watu wakarimu. Na nyinyi wote mlioona wakati nateuliwa mlijua tu kwamba sasa amekwenda kule ndio mwisho wake wa siasa. Sikiliza, ndio mwanzo wangu wa siasa. Kwa sababu ule kule anaenda kukutana na wazee wa Chuga watamnyosha. Ni kwa nini? Kwa sababu tu narrative zimekuwa nyingi za kumtengenezea mtu image ambayo sio ya kwake. Sasa Arusha ndio hii. Nimekutana na watu wakarimu, watu wenye upendo, watu wenye bidii ya kufanya kazi. Ukikuta mtu anafanya ushirikina huku ni mgeni, lakini